Mtumishi wako niko madhabahuni sasa ili kukufungua mahali ulipofungwa na kukupeleka mahali ambapo Mungu alikusudia uende. Naitwa Mchungaji Aruni Luhamba Mtandika. Ninasimama kwenye madhabahu hii ya kukufuata mahali ulipo kupitia simu yako ya mkononi, kupitia YouTube, kupitia television mbalimbali unaponiona, basi jua kazi ya Mungu inaendelea. Somo letu leo nimelipa kichwa cha ujumbe, katika pito langu nitamtazama Bwana. Unajua mwanadamu anapitia changamoto. Changamoto zipo duniani. Ziko changamoto zilizobeba utukufu wa Mungu ili ukishazivuka Mungu akupeleke mahali anataka. Na ziko changamoto unazoletewa na watu wabaya, wachawi. Ziko changamoto zinaletwa na watesi, watu wasiopenda kuona unafanikiwa. Hivi unajua kuna wanadamu hawapendi kukuona hata umevaa vizuri, umependeza, wao wanakasirika. Umepuliza perfume yako nzuri, unanukia vizuri, wao wanakasirika. Wakuone unafanya mambo ya maendeleo mazuri, wanakupa majina mabaya kwa sababu wanakasirika. Kwa hiyo wanakupitisha kwenye mapito mengine ambayo hukuyakusudia. Saa nyingine lazima ujue, saa nyingine hata sura yako inaweza ikawa ni sababu ya mapito unayoyapitia. Saa nyingine umbo lako zuri ambalo Mungu alikuwa amekujenga linaweza ikawa sababu ya kukupitisha mahali. Kuna watu hawapendi kuona unapendeza kuliko wao. Kuna watu hawataki kuona unanawiri kuliko wao. Kuna watu pia hawataki kuona unafanikiwa. Hii ndio dunia. Lazima ujue kazi kubwa dunia inayofanya ni kumteremsha mwenye haki chini. Dunia huwa inafanya hivi, yule ambaye Mungu alikusudia apelekwe juu, dunia inatamani kumuona aende chini. Yule ambaye Mungu alimkusudia awe waziri, dunia inafurahi kumuona imemshusha mpaka kuwa mpiga rangi viatu. Dunia ndio inataka iwe hivyo. Sasa lazima ujue tuko kwenye ulimwengu ambao tuna upinzani, na shetani ndio mungu wa dunia hii. Hapendi kukuona unafanikiwa, lakini katikati ya huyo mungu wa dunia hii anapigwa na anawaachilia watu wa Mungu, na tunakwenda kuirithi mbingu na utajiri ambao Mungu amekusudia. Kwa hiyo lazima ujue wewe haswa uliokoka kwamba ulitangaza vita na ulimwengu. Ulimwengu unambaka hapo ambaye anamtukana Mungu na unamdhihaki na kumshusha anayemtaja Mungu. Kwa hiyo usiogope. Saa nyingine jaribu au mapito unayoyapitia yako kwa makusudi. Mtazame Mungu, atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Sasa somo letu tunalitoa kwenye kitabu cha Mwanzo sura 29. Tutaangalia vitu viwili pale. Tutamwangalia Yakobo na tutaangalia wake zake Yakobo, namna ambavyo Yakobo alipita na ule mke wa Yakobo ambaye alimtoa kwa Labani, yule mke wa pili aliyetoka naye kwa Labani, mapito aliyoyapitia, na yule mke wa kwanza, changamoto alizozipitia. Lakini utaona kabisa yule mke wa kwanza ambaye Yakobo alipewa na Labani hakumpenda, ndiyo ambaye anasimama kwenye hili somo letu. Na wewe katika pito lako lolote, mtazame Mungu. Mungu anataka umtazame, naye atakutazama. Ukimwacha, naye atakuacha. Neno la Mungu linasema Mwanzo 29:26, anasema hivi, sikukutumikia. Huyu ni Yakobo anasema sikukutumikia kwa Raheli, kwa sababu alitumika miaka 7 ili apewe mwanamke anayeitwa Raheli, lakini Yakobo akampa Lea. Sasa anasema sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema haviendeki hivi kwetu, haviendeki hivi kwetu. Kuna watu ambao hawataki kuona unafanikiwa kwa sababu haviendeki namna hiyo kwao. Kwao haviendeki. Hawapendi kuona wewe unainuliwa, wao hawainuliwi. Hawapendi kuona wao unafanikiwa, wao hawafanikiwi. Hawapendi kuona. Kwa hiyo wanakushusha ili ufanane na wao. Nataka nikwambie somo hili likufungue leo na likupeleke mahali ambako Mungu anatamani uende katika jina la Yesu Kristo. Mbona umenidanganya? Labani akasema haviendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Mstari wa 27 anasema timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe.
Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake, Bilha awe mjakazi wake. Nini nataka tunaangalia? Kuna gharama kubwa, kuna gharama kubwa, inabidi ugharamike ili ukipate cha thamani maishani mwako. Kuna vitu vya thamani ambavyo Mungu amekusudia vije kwako, lakini watesi wako wamevikwamisha, wachawi na waganga wamevikwamisha. Sasa Mungu anataka kujitoe, iko gharama. Saa nyingine wewe mwenyewe ulisababisha kwa kujiingiza kwenye vitu vya ajabu. Saa nyingine unaweza kukuta vikwazo au vizuizi ni hizo chale ulizochanja kwenye miili yako, vinakuwa vizuizi. Kuna hayo madawa uliogeshwa kwa wachawi, ulifukizwa na mavyungu ya kishirikina, ukasomewa na madua fulani fulani yasiyoeleweka, yakawa vizuizi. Sasa leo unamlilia Mungu, iko gharama, iko gharama, na lazima ugharamike, lakini Mungu atakusaidia na utavuka salama. Sasa unaona Yakobo alienda kwa Labani, anafika mahali Labani anabarikiwa kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ameingia mahali pale. Labani anafunguliwa, Labani anabarikiwa. Nataka nikwambie hivi, watu wa giza wanajua wanachokipata kwa watu wa Mungu. Wanaajiri watoto wetu hii kwa sababu wanajua Mungu yuko pamoja na wao, lakini wanachowafanya, wanawafanyia vitu vya ajabu sana. Nataka nikwambie hivi, mtoto wako hataajiriwa na mtumwa, mtoto wako hataajiriwa na wachawi, mtoto wako hataajiriwa na waganga, atainuliwa na Mungu. Yeye ndo ataajiri katika jina la Yesu Kristo. Iko gharama. Yakobo ilibidi aingie gharama kwa sababu aliyemkusudia kumpenda kwenye moyo wake akapewa ambaye siye. Ile baraka ambayo ulikusudia kuipata, umepata baraka nyingine. Watoto wa mjini wanasema umenunua dhahabu bandia. Umenunua dhahabu bandia. Lakini nataka nikwambie hivi, kilicho chema Mungu anakileta kwako. Mstari wa 30 nasema akaingia kwa Raheli, akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea. Alimpenda Raheli kuliko Lea. Sasa angalia, angalia nini kinaendelea. Akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake. Angalia wewe, hichi kitu unachokichukia, kumbe Mungu ndo amekikusudia ukipende namna kilivyo. Saa nyingine unaweza kuona maudhaifu tu alionayo Lea, labda ana makengeza, macho yake hayaoni sawa sawa, labda unataka mwanamke mwenye shape nzuri, yule ambaye amekaa tu kanyooka, umpendi. Nataka nikwambie, kila mwanadamu ameumbwa duniani amebeba kusudi la Mungu. Omba Mungu akupe mke, akupe mume ambaye ndani kuna kusudi. Eneo la kuoa na kuolewa uwe makini sana. Ukikosea utajuta maisha yako yote. Hilo eneo lazima uwe makini sana. Sasa anasema hivi, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Mungu akaona Lea hakupendwa. Sasa Mungu akatenda muujiza, akalifungua tumbo lake, bali tumbo la Raheli lilikuwa Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba akazaa mwana. Angalia, akazaa mwana, akampa jina lake Reuben. Maana yake nini? Alisema kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Yaani aliona kwamba mume wangu hanipendi, akajua kwamba nikimzalia atanipenda. Nataka nikwambie hivi, anayekuchukia anakuchukia tu. Mtendee mema yote, chuki haiondoki. Usijipendekeze kwa anayekuchukia ili akupende. Havijawahi kutokea hivyo. Atapenda vile mema, yale mema unaomtendea, lakini atakuchukia tu. Angalia, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akajua kabisa Labani atampenda. Lakini angalia, Labani akakaza, hakumpenda. Hakumpenda. Pamoja na kuwa kamzalia, huyu mwingine hajazaa, lakini hakumpenda kabisa. Hakutaka ushirika na yeye. Hakuna jema, nataka nikwambie, utakalolifanya kwa mwanadamu. Mwanadamu muone hivi hivi, hautamweza huyu mwanadamu. Wewe hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26 pale. Huyu mwanadamu, Mwanzo sura ya 6. Mwanadamu huyu ambaye ameumbwa kwa thamani, ameumbwa na Mungu kwa thamani. Mungu alimpenda akamuumba, akampa sura nzuri. Mungu mwenyewe anajuta kwa nini amemfanya mwanadamu. Wewe unataka mwanadamu akupende? Mwanadamu ni mwanadamu.
Mtafute Mungu katika mapito yako duniani, achana na kushirikisha wanadamu. Saa nyingine ndo wanafurahia unapowashirikisha mabaya yanayokupata. Nataka nikwambie hivi, geuza, mshirikishe Mungu. Jambo lolote liwe jema liwe baya, mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu aliye hai, kwa sababu mwanadamu hautamweza. Mwanadamu anaweza na Mungu pekee, hautamweza. Huyu kamzalia na mtoto, kamletea na faida, lakini bado hampendi. Unaweza ukaajiliwa na mtu ambaye hakupendi, ukamfanyia biashara na akapata mafanikio, bado asikupende, na huwezi kumgeuza. Huwezi kumgeuza akupende. Akupendi, akupendi. Ni roho ya uchawi, ni roho ya ushirikina, ni roho mbaya kutoka kwa shetani, imo ndani yake. Hakupendi tu. Usijipendekeze sana. Sasa angalia mstari wa 35 anasema hivi, akapata mimba tena. Yaani akajua kabisa kwamba nikipata mimba tena labda itakuwa vizuri kwa huyu jamaa. Akapata mimba tena akazaa mwana. Akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamwita jina lake Simeon. Simeon. Akapata mimba tena akazaa mwana. Akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Angalia, yeye anategemea atapendwa, lakini jamaa bado limegeuza uso. Linakuja linazalisha, linarudi kwa asiyezaa. Linazalisha kwa sababu limempenda. Wewe hata ufanye kizuri namna gani, upendwe sasa. Upendwe. Wamekuchukia sasa. Kazini kwako unafanya mambo mema, bosi amekukasirikia. Unafanya, yani wewe ndio kila kitu pale kwa ofisini, lakini hawakupendi, ndio wamekukasirikia. Mungu anakubadilishia uteka wako. Kile kiti cha wanaokuchukia unaenda kukikalia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayekukasirikia kazini kwako anaenda kuondolewa. Jiandae kukalia kiti cha meneja wako, kiti cha mkurugenzi wako, utakikalia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu watesi wetu wataanguka na kuinama mbele yetu katika jina la Yesu Kristo. Lakini nataka nikwambie, acha kutafuta fadhili za wanadamu. Mungu atoshe kuwa fadhili zako. Acha kutafuta fadhili kwa wanadamu. Wanadamu wanapenda kuona unalia. Wanadamu wanapenda kuona unahangaika. Wanadamu wanapenda kuona, wanadamu wanapenda kuona unashuka. Lakini ukipanda wanakasirika. Ubaya mmoja, hawazionyeshi hizo hasira zao. Wanaonyesha wanakuchekea na wewe unafunguka kwao. Jifunze maisha mengine kuanzia leo. Sio kila mtu unayemuona wa kumpa siri zako. Katika jina la Yesu litambue hilo. Mtazame Mungu pekee ndio mtoshelevu wako. Kwenye kila jambo unalolipitia, inua macho yako mbinguni, piga magoti, muombe Mungu toba, muombe rehema, mueleze haja ya moyo wako. Anasema leteni hoja zenye nguvu mpate kupewa haki. Leteni. Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Anataka uongee naye, mshirikishe mema, mshirikishe na yale mabaya unaokutana nayo. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Huyu mama alijua kwa sababu tumbo lake linazaa ndio atapendwa. Kazalishwa mtoto wa kwanza, apendwe. Kazalishwa wa pili, apendwe. Kazalishwa wa tatu, anajua hapa sasa Bwana, huyu mume wangu atashikamana na nini na mimi. Hakuna, hakupendi sasa. Wewe unafikiri kuzaazaa ndio utapendwa? Upendwe sasa. Saa nyingine mume hakupendi, mawifi ndio wanaokupenda. Hawajakuoa mawifi. Haujaolewa na mama mkwe na baba mkwe. Mume ndio aliyekuoa. Sasa uwe makini, hakupendi. Lakini angalia, akapata mimba tena, mstari wa 35, akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana. Yaani alizaa hakupendwa, akazaa tena hakupendwa, akazaa tena akapendwa. Alipoporomosha cha nne, alipozaa kingine cha nne, akasema hapa nimeshtuka. Sasa nimsifu Bwana. Akainua macho yake, akamwangalia Bwana. Akasemaje? Akasema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Yuda maana yake nini? Yuda ni sifa kwa Mungu. Yuda msifu Mungu. Akaona mtoto huyu tu aitwe Yuda, akaacha kuzaa. Na tena nikwambie, uliumbwa ili kuzitangaza. Yuda ni sifa mbele za Mungu. Sasa alipomzaa Yuda akaanza kumsifu Mungu. Uchungu wa kupendwa na wanadamu ukaisha. Akaona maadamu Mungu ananipenda, yeye atosha. Kuna msemo wanasema watu leo, akinipenda Akinipenda mama inatosha. Acha kupendwa na mama, acha kupendwa na baba, acha Mungu akupende. Mungu akikupenda, wote watakupenda. Sasa kama Mungu amekupenda, nani atakuchukia? Wote watakupenda. Wote watakupenda. Unataka umpendeze mumeo, mpende Mungu. Pendeze watu, mpende Mungu. Maana Mungu ukimpenda atakubariki na atakupa kibali mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hakuna mtu atakayefunga kibali chako. Neno Yuda ni neno sifa kwa Bwana. Akamwita mtoto Yuda. Ina maana kuanzia alipomzaa Yuda akaacha kulia kwa sababu ya kupendwa na mume, akaamua kumpenda Mungu. Nataka hivi ifike leo ujue, mpende Mungu ndugu yangu, hakuna mwanadamu atakupenda. Mtacheka kwenye vikao, mtacheka kwenye vikundi, mtakutana mahali, mtafurahi sana, lakini ndani ya mioyo ya wanadamu kuna sumu inayoua. Angalia, yani unapokuta wanadamu wamekaa, hususan hii jinsia ya kike, unaweza kukuta wamekaa 10, wanacheka, wanafurahi, wanakula pamoja. Akiondoka mmoja, 9 wanaanza kumsengenya yule. Ndio ujue wanadamu jinsi walivyo. Wanamsema mpaka wanamaliza. Akiondoka mwingine, 8 wanazidi kumuongelea mpaka abaki mmoja, ndo atakuwa salama, kwa sababu hatapata mwingine wa kumuongelea. Hii ndio dunia ambayo tunaishi. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Inua kinywa chako, msifu Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Angalia Isaya anasema hivi, 45:21. Kwa sababu Mungu alikukusudia, alikuleta duniani ili wewe umsifu Mungu, kitu ambacho amekiweka ndani mwetu duniani. Na hii naomba uijue, kama unataka kuishi maisha marefu, unataka kuishi maisha mema, unataka kuishi maisha ya ushindi, siku zote inua sifa za Mungu, msifu Mungu. Mungu anawatafuta watu kama hao wanaolisifu jina lake, wanaotangaza jina lake. Ijiengage na kanisa fulani, anza kumsifu Mungu. Msifie Mungu kwenye mataifa, msifie Mungu kwa kumuelezea kwa watu. Achilia sifa za Mungu, acha kuwasifu wanadamu. Sisi hatukuletwa kuwa msemo ambao unasema sasa hivi kuwa chawa wa watu. Sisi sio chawa, hatuwasifu watu. Hatuko kwa sababu tuwasifu watu ili tupate maisha. Sio wapambe, sio chawa sisi. Sisi tunamsifu Mungu. Mungu ndo ametuleta duniani na tunaishi kwa sababu yake na tutaendelea kudumu kwa sababu yake. Acha kuwa chawa wa mtu. Sasa hivi mpaka kwenye makanisa kuna wachungaji na wenyewe wanachawa. Yaani wana watu wanawatengeneza kwa sababu ya kuwapromote. Acha Mungu akupromote duniani wewe. Wanadamu akikuinua wanakuangusha chini. Mungu akikuinua hakuna anayekuangusha chini. Acha Mungu akuinue na leo maisha yako yainuliwe. Badilisha mtazamo katika jina la Yesu Kristo. Isaya anasema hivi 43:21, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Kitu Mungu anachotaka tuzitangaze sifa zake. Kwenye maisha yako yote hakikisha unatangaza sifa za Mungu. Kwenye uhai ulionao tangaza sifa za Mungu. Watu wakikuuliza mbona unapendeza, sema ni Mungu amenitunuku, ni Mungu amenibariki. Mbona unainuliwa? Yaani watakapokusifu ukarudisha sifa kwa Mungu, utainuliwa tena. Ndugu yangu mpendwa, msifu Mungu ndilo kusudi haswa ambalo tumeitiwa chini ya jua. Tangaza fadhili zake, tangaza makuu yake. Tumeumbwa kumsifu Mungu. Achana na mambo mengine, achana na ubabaishaji mwingine unaoendelea duniani. Msifu Mungu kwenye huduma yako. Acha kujionyesha kwa wanadamu, acha kufanya vitu ili wanadamu wakuone ni mwema sana. Acha Mungu auone wema wako. Ndugu yangu, jiunge nasi. Ninajua kwenye mafundisho haya kuna ukombozi wako, kuna vifungo vilivyofunga maisha yako vinakatika. Nataka nikwambie hivi, endelea kufuatilia mafundisho haya, endelea kufuatilia somo hili linaendelea. Hiki ni sehemu ya kwanza. Endelea kufuatilia sehemu ya pili mpaka somo litakalokwisha. Ninajua kuna sehemu yako Mungu atakufungua. Damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yako na uinuliwe kwa viwango vya utukufu sana, na nguvu za Roho Mtakatifu zidumu maishani mwako. Utukufu wa Mungu ukufunike asubuhi, ukufunike mchana, ukufunike jioni,